My chance come
Njoo mama. Unaitwa nani?
Naitwa Eva.
Mama, umeolewa?
Niliolewa, mume wangu amefariki miaka 22 iliyopita.
Miaka 20?
Na mbili iliyopita.
22 years ago.
Miaka 22 iliyopita.
Ndio.
Watoto wako wako wapi?
Where your children sat?
Wapo.
Eh?
Wapo.
Wako wapi?
Wapo hapa Arusha.
Wako hapa Arusha.
Ndio.
Acha manunguniko. Tumeshakutana?
Have you ever seen each
Hapana.
Kabisa.
other?
Kabisa.
Wacha manunguniko.
Stop.
Wacha lawama, wacha kuogopa, wacha hofu.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Adui zako unatakiwa kuwashinda leo,
You overcome
Amina.
sio kesho.
today, not tomorrow.
Amina.
Mwenzako ameondoka bila kujiandaa, akaacha vitu vingi ambavyo haina
Ni kweli.
He left alone without
mwelekeo rasmi. Nisikilize kwa makini sana.
carefully.
Ushindi wako ni wa leo, sio wa kesho.
Your victory is today.
Amina.
Kesho ni maisha. Kukueleza kilichotokea mimi haitanisaidia kitu chochote, ila kukusaidia wewe uliopo usimamishe hichi kizazi itakuwa ni jambo lenye utukufu kwa Mungu.
Happen but this generation will be
Number 1, geuza mwelekeo wako mwelekee Mungu, kwa sababu nikikutoa kwenye miiko ya watu ambayo kimsingi ndio inakucontrol, kama utamuelekea Mungu watakufetua tu, hawatakuacha.
because things that met.
Una watoto wangapi?
How many children?
Wawili.
Naiona nuru katika maisha yako,
I see light.
Amina.
lakini nuru hii itasimama kama wewe utasimama kumwangalia Mungu.
Stand if you
Lazima umjue Mungu katika kila kitu ambacho kinapita katika mikono yako.
human that God, you know God.
Unamjua Mungu kwa kiwango gani?
Kwa kiwango
Sasa kama unamjua Mungu, kwa nini una fight muda wote huu na utoki? Kama kweli unamjua Mungu,
If you really know God,
baba, nimezunguka hata kila mahali kwenye maombi, lakini nilivyokuona tu kwenye YouTube, kwenye Facebook.
una nidhamu mama, umjui Mungu ni nani.
you have no discipline, no God.
Nidhamu kazi yake ni kumfunua Mungu alivyo kwenye maisha yako ya kiuchumi.
Discipline is one is to unveil God.
Umeelewa vizuri mama?
Ndio baba.
Unachohitaji ni nguvu inayotoka kwa Mungu ikusaidie, na sio maombi.
What God
Watu wangu wanaangamizwa kosa nini?
my lack.
Maarifa. Kwa nini nimekuambia mafanikio yako ni leo? Kwa sababu leo nataka nikwambie ukweli.
Why I told you success is today.
Na uzuri aliyeleta hapa ni Mungu. Kwa hiyo nitakwambia tu, hamna namna nitakuficha.
The goodness what has brought me around.
Sio tu kuzunguka. Kuna wakati imani yako inakuwa
There are times
Kweli kabisa.
inashuka kabisa, mpaka hata kwenda kanisani inakuwa ni ngumu.
Kweli.
until God see was
Unaona kana kwamba unapoteza muda. Kanisani sio sehemu ya kupoteza muda, ni sehemu ya kwenda kuongezeka kila siku.
church is not a place to waste. It's a
Njia pekee ambayo shetani amekudhibiti, kwanza moja ni kukuonyesha changamoto, na jambo la pili ni kutomruhusu Mungu aonekane kwenye maisha yako kiuchumi.
and the second is not allowing God to be seen on
Ni kutomruhusu Mungu
Ni kweli.
allowing God
kwa jinsi anavyokufanya, kwa sababu wewe ndio chombo cha Mungu.
because
Sasa wamekudhibiti kila kona, kila kona ambapo panapitia maisha yako.
now if they are blocking every area.
Usingekuwa hapa. Ukitaka kuzidisha ulichonacho, lazima uruhusu Mungu atawale.
If you want to increase what you have, you must
Afanye?
Atawale.
Akatawale. Unamnungunikia Mungu wakati humjui ni nani.
your lament on my life.
Mama, jitahidi na uelewe ninachokueleza, sawa eh?
Try and understand what I
Amina baba.
Kwa sababu ukijitahidi utasaidia kizazi chako na vita vyako utavishinda kirahisi.
because when you try, come war.
Father, thank you for your grace. Naomba mafuta.
Baba,
Nenda kashika madhabahu.
go and hold the altar.
Piga Yesu makofi mazuri.
Make it.